Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula bi nuri al-Qur'an wa azala anha ghashaha. Wassalatu wassalam ala khairil bariyati wa azkaha Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi ja'ana biqur'anin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha. Faman sara ala hadihi wahtada bihudahu sara fi nuri nahari idha jallaha. Waman a'rada an hadihi watamada fi ghayyihi taha fi dhalami al-layli idha yaghshaha. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa'. Ma'ashira al-hadirin, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, awali ya yote niwe nimeanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na maswahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, nishukuru kumshukuru Sheikh Abdul Aziz kuweza kunifanya na kunipa nafasi hii, nafasi ya kipekee kabisa. Namshukuru sana kwa hilo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mimi ilikuwa na vigawanyo vitatu vya mada, lakini muda umeshakuwa hautoshi. Vigawanyo hivi haviwezi vikatimia. Ilikuwa kwa kuwa hadhara yenyewe ni ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini humo humo ndani yake kuna jambo la kuadhimisha ilmu ya Mwenyezi Mungu, na humo humo ndani yake kuna jambo la wanafunzi. Vigawanyo hivi haviwezi vikatimia kutokana na wakati. Hadi njema ya shekhe lake Sheikh Muhammad Ayub, na kwa hali hii daraja yake itanyanyuka siku hadi siku kwa itikadi njema tu, kwani hawezi kuiendesha hii hadhara kama ilivyo, lakini akaona mimi kuna mahali nilitoka nikapata ilmu hii ya dini, basi niweze kuchukua mtu mmoja wawili, nione kama vile bado ninaye Sheikh Muhammad Ayubu katika hadhara yangu kwa uwakilishi. Sheikh Abdul Aziz, Mwenyezi Mungu atakupandisha daraja bwana. Mwenyezi Mungu atakupa wema, na kwa itikadi yako hiyo utaendelea kunufaika. Lakini wewe unayesoma na uliyesoma, hebu jitizame ndani ya nafsi yako na matendo yako. Uliyesoma kwa Sheikh Abdul Aziz, wamuitakidi itakidi vipi baada ya kuchukua elimu yake? Sije ukasema wazee wa madarasa hawakutaki, wanafunzi hawakuheshimu, mambo yako hayendi, ilmu ukisomesha watoto waondoka. Hebu tizama na wewe una itikadi gani na shekhe lako Sheikh Abdul Aziz.
Ukipata jawabu, jawabu ndiyo hiyo hiyo itakayokutosheleza. Nimguse Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa uchache. Kuna aya inayosema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kama sisi tunataka twende kwa Mungu vizuri, twaambiwa tumpende Mtume, na Mtume tukimpenda ndiyo tutapendwa na Mungu. Nitoe kisa cha kimapenzi na uone dua iliyomthibitikia sahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqafa Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisimama sallallahu alayhi wasallam fi Badrin, ilikuwa ni vita vya Badri, anazipanga swafu za maswahaba wake. Biqadhibin, Mtume alikuwa na kijifimbo fi yadihi, kilichokuwa katika mkono wake. Famarra bisawadi bin Ghazia, Mtume akampitia sahaba wake mmoja anayeitwa Sawadi mtoto wa Ghazia katikati ya swafu. Fadharabahu, Mtume akampiga Sawadi bin Ghazia bilqadhibi, na kile kifimbo alichokuwa nacho katika mkono wake, fi batnihi, akampiga katika tumbo lake yule sahaba. Yule sahaba alikuwa na tumbo kubwa kidogo. Hebu wewe kaa vizuri. Akamgonga gonga, hebu simamisha safu vizuri. Baada ya kupigwa vile, Sawadi bin Ghazia akamwambia, faqala la, Sawadi bin Ghazia akamwambia Mtume, aujatani ya Rasulallah, ulivyonipiga piga na hicho kifimbo chako umenitia machungu katika tumbo langu, umeniumiza. Sawadi bin Ghazia anamuelezea Mtume, wakad bu'ithta bil haqi, wewe Mtume umepelekwa kwa haki, wala adili, na uadilifu mkubwa ulionao wewe Mtume. Faaqidni min nafsika, hebu nijalie nijilipe kisasi katika nafsi yako Mtume, nikurudishie kama ulivyonipiga ya Rasulallah. Sawadi bin Ghazia ana lake la umapenzi juu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kwa ule uadilifu wake na kwa kutenda kwake haki, fakashafa rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akalifungua tumbo ambatunihi, Mtume akalifungua tumbo lake. Fakala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumwambia Sawadi bin Ghazia, istakidi ya Sawad, Sawadi, na wewe chukua kijifimbo unilipize kutokana na mimi nilivyokutia machungu. Tumbo la Mtume sallallahu alayhi wasallam liko wazi. Sawadi bwana, wallah hakuchukua kifimbo, ana azma yake na ahadi yake aliyoiweka. Umekaekewa tumbo wazi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faatanakahu, Sawadi akamkumbatia Mtume. Sasa ndo walipa hivyo. Lile tumbo alilowekewa wazi alipige Sawadi na kifimbo. Fakabala batnahu, Sawadi akalibusu na tumbo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ya Sawad, ewe Sawadi, ma hamalaka ala dhalika, ni lipi lililokupelekea juu ya hivyo? Nimekupiga na kijifimbo wakati na kunyoosha swafu, ukasema umepata maumivu, ukataka ujilipize. Nimekuwekea tumbo wazi, matokeo yake wanikumbatia na tumbo langu walibusu. Ni lipi lililokupelekea hivyo? Faqal, Sawadi akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, aradtu, nimekusudia mimi, An yakuna akhira al-ahdi, kuwa mwisho wa ahadi yangu mi kwako wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. An yamasa jildi jilduka, ni kugusa mimi ngozi yangu kuigusa ngozi yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua juu, fadaa lahu bikhairin, akamuombea Sawadi dua ya khairi. Wenzetu walivyokuwa na mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi. Mtu aliyeka ahadi aipate kuigusa ngozi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hubu nabii ala al-anami faridhatun la tansa dhikra al-hashimi al-akrami. Sallu ala al-kamari al-muniri fa innahu nurun tabadda fil ghamami al-mudhlimi. Kumpenda Mtume juu ya viumbe ni fardhi. La tansa dhikra al-hashimi, usisahau mara kwa mara kumtaja Mtume. Tusomeni. Kama tumeamua kusoma, tusomeni. Tusomeni kwa moyo mmoja. Tutulieni kwa mashekhe na kwa maustadhi na waalimu, tusome kikweli kweli. Nataka nitoe kitu kimoja tena, hiki nitakiweka wazi. Kama wewe ni msomi, bado nipo, utaniona. Ila ukiniona una shilingi 1000, unanifutia haya masala madogo ya kielimu, ya kiswarfa pia naweka wazi. Wewe mwanafunzi, sio shekhe wala sio ustadhi wala mwalimu, maneno yasema hivi: fatuhun dhammun, fatuhun kasrun, fatahatani, kasrun fatuhun, kasrun kasrun, dhammatani. Hayo ni maneno ya kiswarfu. Nitafute kabla sijaondoka, kama ni mwanafunzi wa kweli. Bwana Mwalimu Zeni, hapa sisi twasoma na mimi ni katika wasomaji. Ile fatuhun dhammun, fatuhun kasrun, fatahatani ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, kiswarfa misra ya kwanza hiyo, na hicho kitu kiko mahali kadhaa. Alafu kasurun fatuhun, kasurun kasurun, dhammatani, kitu hicho ni kitu kadhaa, kiko kadhaa, kiko mahali kadhaa, kitu chepesi tena cha kiwanafunzi. Na kusubiri kabla kesho sijaondoka, kama ni msomaji kweli. Na nitoe angalizo moja la kifiki. Masala makubwa tuliyonayo sasa hivi yaliyo na matatizo katika jamii ni masala ya kifikihi ya kisheria. Kama hukusoma hutomuogopa Mwenyezi Mungu. Utatizama pesa na ulimwengu, utafuta masala ambayo yatakutia katika dhambi. Nikupe masala tu madogo ya kifikihi, na Sheikh Muhammad Ayubu kayafutu. Sasa tu hapo yalipofutiwa na Sheikh Muhammad Ayubu, wewe mwanafunzi ni wakuja tu kunambia, Mwalimu Zeni bwana wasimama pale bwana kwa masala yale. Si habari, si hapa mimi nafutu masala. Masala yasema hivi: walau mata, lau wafa mtu, kwa maana baba huyo, ani binaini, akaacha watoto wake wawili, muslimin, mmoja ni Muislamu, wa nasrani, na mmoja ni Mkristo. Faqala almuslim, masala imekuja kwako wewe shekhe, ustadhi, mwalimu, katika nyinyi wanafunzi, soma shekhe hawa. Faqala almuslim, akasema yule Muislamu, asema hivi: aslamtu qabla mautihi, mimi bwana shekhe, mimi nimesilimu baada ya kufa baba, nilikuwa Mkristo kama huyu ndugu yangu. Kabla mauti, kabla ya kufa baba. Falmirathu bainana, Hii mirathi huku mimi naitaka anipe ya Ukristoni huku. Wakala nasraniyun, yule Mkristo naye akasema bal qablahu, huyu bwana alisilimu huyu kabla baba hajakufa, huyu Ukristoni kwangu hayupo. Masala yako juu ya meza, mali hizo hapo zimejaa, watu wataka haki yao. Usio kasema Muislamu achukue. Umepata wapi wewe? Tusomeni kina Sheikh Abdul Aziz wapo hao. Wa ila tutakuja tufutu masala pasi na kuyajua kutafuta dhambi. Mwisho la kumalizia, watukufu wa Islam, ni kila mmoja wetu katika sisi atakwenda akhera. Kama sitokwenda mimi hii leo, basi ni kesho, na baada ya mimi ni mwingine. Kule akhera kuna taratibu zake kule. Taratibu kazisema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jitizame, uko kwenye taratibu ukifika akhera au huko? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumalizia asema, la yadkhulu ahadun aljannata illa bijawaz, hatoingia mtu peponi siku ya kiyama mpaka awe ana pasipoti au kibali au karatasi maalum. Mtume asema hiyo karatasi anoiandaa ni Mwenyezi Mungu wakati huu wa uhai wako. Namna utakavyokuwa mwema, waandaliwa wewe pasipoti hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, anaoandika ni Mungu. Sasa je, ni mwema mpaka waandikiwa Bismillahir Rahmanir Rahim? Ukiwa mwema yaandikwa tena alhamdulillah. Unao huo wema wa wewe karatasi yako inayojazwa na Mwenyezi Mungu utakaokwenda kuwaonyesha malaika wa kuingize katika pepo yake. Unao wema huo. Na balili insanu ala nafsihi basira, bwana. Kila mmoja wetu hapa yeye mwenyewe kiroho ajijua ana wema gani baina ya yeye na Mwenyezi Mungu, na ana matatizo gani baina ya yeye na Mwenyezi Mungu. Na wallah thumma wallah thumma wallah, kama huna wema baina ya wewe na Mwenyezi Mungu, pasipoti yako haijazwi, na hutokuwa na pasipoti ni wako wewe moto wa Jahannam. Ukiendelea na wema, Mwenyezi Mungu anaijaza tena ile. Minallah, anawaambia malaika, huyo mpokeeni, na hiyo karatasi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Una wema, Mwenyezi Mungu aongoza. Minallah Al-Aziz, yatoka kwangu mimi mtukufu wa watukufu wote, Al-Hakim, mwenye hikima kubwa katika kila jambo. Wema huo unao wa kuandikiwa wewe, minallahi Al-Aziz Al-Hakim, balil insanu ala nafsihi basira. Jitizame wewe mwenyewe, una wema gani baina ya wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni mwema kwa wema gani? Leo yamezuka maradhi, familia zote, baba mmoja, mama mmoja, watu hawapatani. Alafu wewe wategemea wewe ujaziwe pasipoti na Mwenyezi Mungu? Wachezea udugu namna hiyo? Tizama zina ilivyofanywa jambo jepesi. Hivi tutajaziwa vibali na Mwenyezi Mungu? Tizama dhulma inavyofanywa nyepesi. Hivi sisi tutakuwa wema mbele za Mwenyezi Mungu? Baada ya hapo, ukiwa ni mwema, ndipo unapoandikwa fulani bini fulani. Sio kazi ndogo. Mtume akitoa hii habari, Saidina Abubakari amesema, Mtume katika mambo makubwa unayoyazungumza ni pamoja na jambo hili. Watu wafanya mchezo tu na ulimwengu, ulimwengu ambao tutauacha. Mwisho wa yote, kama ni mwema kweli, wataambiwa malaika, huyo mpelekeni huyo katika pepo iliyo juu, alafu kutufu hadania, matunda yake yaliyo karibu, ende akapumzike huko peponi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, wakina baba na wakina mama, muda ni huu, madhali hatujafa hatujachelewa.
Kwa kuchelewa chelewa wakati, kwa kuchelea chelea wakati, nimeona ni banebane namna hii, lakini maudhui zangu ilikuwa ni refu. Nikumbuke kisa cha Sheikh Muhammad bin Ayub, mzee wetu, na ninapenda sana kukisema hiki kisa. Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Mustafa, siku hiyo tuko darasani, kuna siku walikutwa punda watatu porini. Wale punda wale wakaonekana na simba. Simba akawakimbiza kimbiza, wakatafuta mahali wakajificha vizuri kabisa. Kuna mmoja wao akasema, jamani, pua zaniwasha, nataka nijikune katika wale punda. Na kujikuna kwa punda, yawezekana hii area C yote ikapata habari. Yule mmoja wao akamwambia, bwana, usijikune, usijikune, tutakamatwa na simba. Mimi naona nisijikune, simba sijakatukamata inshallah. Alkamalu lillah wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.